Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mawaziri wetu mliopo, Waziri Ulega na kijana wetu, mtoto wetu Waziri Ridwan, Shekhe wetu Sheikh Isa Athmani Baruti, Shekhe wetu Sheikh Samir Sadiq, Sheikh Samir kutoka Zanzibar, Shekhe wetu Sheikh Saidi Hassan kutoka Gongoni, Shekhe wetu wa mkoa Sheikh Mlewa, mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Muhyiddin Mkorogore, Shekhe wa Dodoma, Shekhe wa mkoa wa Pwani ambaye kazungumza sana hapa leo. Niwe radhi na mkubaliane na mimi, kila ambaye ametajwa katika taarifu ninamtambua. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimpongeze sana Sheikh Yusuf Kidago kwa sababu ameweza kuunawirisha mji huu na mkoa kwa hadhara ambayo imehudhuriwa na watu wengi. Na katika taarifu kuna mtu nimemsahau ambaye ni mwalimu wa Darul Maarif. Kule BAKWATA tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Kila mkoa lazima uwe na Darul Maarif. Kwa Kilimanjaro kule mjini kuna Darul Maarif pale Moshi, lakini hapa Hedaru tumeweka tawi la Darul Maarif na mwalimu wake ni Ahmad Isa. Simama kidogo kwa imani ya kuonea au imani ya urembo? Niwashukuru sana wazee ambao wameweza kuisimamisha hadhara hii. Wakati umekwenda sana, ni saa 7 sasa, na kawaida ya masikio yana muda wake, ukifika hayakubali kusikia chochote, yanataka kupumzika, na wakati wake ni huu. Hatutakiwi kusema maneno mengi. Mimi nieleze machache tu kama wasia au kama maagizo. Wakati tulionao ni wakati tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa ndipo Waislamu tunapokosea. Wengi hatuendi kupiga kura na wengi hatuingii katika nafasi kuzigombea. Tunatengeneza utaratibu wa baadaye kuja kulaumu kwamba tunaonewa Waislamu, kumbe hatukuangalia China. Ilitakiwa tuangalie chini kabisa, kwamba inatakiwa tujiingize na sisi katika nafasi hizi, tupate madiwani Waislamu, tupate wabunge Waislamu, na tupate wenye viti na nafasi mbalimbali Waislamu. Sasa sisi tunaona kwamba hakuna umuhimu, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa, tunaliona kama jambo ambalo halina umuhimu, jambo kubwa sana hili. Kila unavyolipuuza ndivyo unajikoseshea nafasi ya madai yako. Panaweza pakajengwa baa mbele ya msikiti, hakuna wa kuweza kutetea, wewe umekataa ile nafasi.
Kisha wakaingia watu majabbar, wakaamua ijengwe baa, tumeamua kujenga baa na hakuna atakayeweza kuzuia. Serikali kuu inaanza huku chini. Sasa Waislamu tumepuuza nafasi, tuna mambo ya kawaida tu, wacha wagombee bwana, wana nini? Waweza kukataa hata madrasa isijengwe, anayetetea hakuna. Mimi kule kijijini kwangu iliwahi siku moja, kwa yale mambo nilikuwa nayaona, nikaona ngoja niingie katika serikali ya kijiji. Nikaingia katika nafasi ndogo sana ya ujumbe, nikaingia katika kamati ya fedha na mipango. Lakini pale msikitini kwetu nyumba ya mbele ilikuwa inataka kujengwa baa, na jamaa na kiburi jalla jalalu. Lakini nilipoingia katika nafasi ile, katika mikutano ile, ilikuwa hakuna mtu mkaidi na mbishi kama mimi. Hapakuweza kujengwa, hakuwezekani kujenga. Basi hapakujengwa toka miaka hiyo mpaka leo. Faida ni mimi kuingia katika ile nafasi. Sasa ndugu zangu Waislamu, maneno ambayo ameyazungumza waziri msiyafasiri kibaba baba, ni maneno muhimu kwamba kinachotakiwa sisi ni kuingia katika nafasi, kuzigombea, na kama kuzigombea basi nenda kapiga kura, umpigie umtakaye ambaye unaona ana maslahi na wewe. Hilo ni jambo la Muislamu, ndio anatakiwa anaangalia jambo lenye maslahi. Muislamu akai tu hivi hivi, anaangalia maslahi ni yapi, kisha anakwenda katika yale maslahi. Na tusidharau jambo lolote ambalo tunaliona ni jema, lina kheri na wewe. La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, jambo dogo sana. Sasa tusidharau jambo lolote, linaweza kuwa likaja kuwa baya. Mambo madogo madogo haya baadaye yanatokea kuwa ni makubwa. Hili lilikuwa neno langu la wasia wa kwanza, kwamba mbele yetu kuna chaguzi za serikali za mtaa. Tujitokeze kuwachagua ambao tunaona sisi wanatufaa, hawatatuzuilia kuswali, hawatatuzuilia kujenga misikiti, hawatajenga baa mbele ya majumba yetu, mbele ya misikiti. Ni watu wenye akili timamu, wanataka maendeleo, wanataka kuisaidia serikali, wanataka kumsaidia Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutazame hilo, ndio jambo la muhimu. Jambo la pili, mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Watu hawana adabu hata kidogo, hawana adabu hata kidogo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kufundisha watu maadili, na ndio maana Mungu amewasifu mitume kwa sifa moja, mbili, tatu ndani ya Qur'an. Kama ukirejea surati Maryam utaona wadhkuru fil kitabi Ismail, wadhkuru namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza neno moja tu lenye kukusanya sifa zote katika surati Nun aya 4, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ile ni habari jamia shamila, amekusanya sifa zote. Maana yake tunatakiwa na sisi tujipambe na sifa zile, kuwalea watoto wetu. Ameamrisha Mtume, tumeamrishwa sisi. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum. Tunafundisha tarbia, at-tarbiyatu al-islamiyya. Leo athaqafatu al-islamiyya hakuna, ule utamaduni wa Kiislamu haupo tena. Watu wanaendelea na mambo yao tu, hawana jambo lolote. Utamaduni wa Kiislamu hamna. Nilikuwa ndugu yangu Sheikh Musa Ahmed kule Sweden, Stockholm, umeona mambo ya maajabu kweli kweli. Kuna utaratibu sasa hivi unakuja, na kwa sababu hatufundishi utamaduni wa Kiislamu na ustaarabu wa Kiislamu, yatatukuta kwamba mtoto akishafika miaka 13 anachaguzwa.
Yeye mwenyewe aseme kwamba mimi bwana, unavyoniona hapa ni mwanamke mimi. Mimi mwanamke, lakini mwanaume mtoto huyo, lakini anasema kwamba mimi ni mwanamke. Kachagua mwenyewe aandikwe huyo na apewe certificate yenye kuonyesha kwamba huyo ni mwanamke na asiingiliwe. Huyo ni uchaguzi wake. Hiyo ndio habari iliyoko. Sallu ala taha. Utaliona jambo la ajabu huku kwetu laja. Fa kullu ma huwa atin fa huwa qarib. Sasa hii ni hali mbaya sana. Kama tukuwafundisha watoto wetu, watoto wenyewe hawa .com. Siku mbili tatu tuona wanaona jambo la kawaida tu. Huko mzee mmoja kule Dar es Salaam alikufa juzi juzi hapa. Ana mwanawe kwenda Ulaya akaishi sana kule. Kisha akaja kumwamkia babie Dar es Salaam. Siku moja tu ghafla yule mtoto amwambia babake na mamake pale sebuleni, baba, na mwenzangu nataka nimlete hapa mje nionyeshe. Mwenzako wa vipi? Rafiki yako au nini? Mcheza mpira? Ba, mume wangu huyo. Mumeo? Yule mzee T kaanguka. Kaanguka yule mzee. Anashikwa hivi watu, anataataa na roho inataka kutoka. Anaambia mzee, unashtuka nini bwana? Ndio ulimwengu sasa hivi, unashtuka kitu gani bwana? Nakuzuilia uhuru wangu bwana. Vipi mzee? Tuletea mambo yenu Tanzania Tanzania. Ile mtoto ametoka Ulaya, anaona kule Ulaya ndio kwenye ndio kila kitu. Ndivyo alivyo. Lakini kwa sababu gani? Ule utamaduni wa Kiislamu, utamaduni wetu wa Kiafrika, utamaduni wetu wa nchini hapa hatukuweza kuutekeleza vizuri. Mtume katufundisha wewe, hatutaki. Hayo ndio mambo ambayo yako katika hali tulionayo. Kwa hiyo neno hili la pili au nukta hii ya pili ya maadili, ndugu zangu Waislamu, tuiangalie sana. Ulimwengu umeharibika, watoto wanaharibiwa kwa nguvu na kwa mambo mbalimbali, na sisi tunaangalia tutakwenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku nazungumza katika masuala ya maadili. Msemaji wetu amesema bwana, wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'thama wa awila, watu wakipatwa katika tabia zao zikaharibiwa, anasema wakitie watu hao kilio, wakitie matanga na kilio. Maana wamepatwa ni msiba watu hao, wana msiba hapo walipo. Msiba gani? Wa kukosa maadili. Hawana maadili, yameharibika. Na swala la maadili tuliangalie, linaingia kwa kasi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana, inawezekana. Nilikwenda katika mkutano Masri, na nilikwenda pia mkutano wa aina hiyo ya Abu Dhabi. Mamufti dunia nzima waliitwa pale, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Tunazungumza masuala ya maadili, tunazungumzia masuala hayo, lakini tukazungumzia jambo ambalo lipo sasa hivi katika ulimwengu. Hii wanaita adhakau al-istinai, akili bandia. Kuna neno lao jingine limetoa juzi hapo, kwa sababu bandia ndio kama inawaudhi hivi, akili mnemba sio na mnemba. Alikumbusha Sheikh akili mnemba, kwa sababu ile bandia unaona kama tabu, lakini bandia, akili bandia hiyo. Sasa akili mnemba maana yake anaweza akatengeneza mwanamke kisha akaweza kushughulika na masuala ya nyumbani na masuala ya mumewe kama mwanamke, inakuwa hakuna haja ya mwanamke tena baada ya hapo, namna hiyo. Na anaweza kutengeneza mwanamume vile vile, akawa ni mwanaume, anaweza kukidhi haja kwa mkewe, ikawa hakuna haja ya mwanaume tena kwa yule mwanamke. Adhakau al-istinai. Hayo yapo katika mtandao. Kwa tunajadili, je, Uislamu tutaweza kukabiliana vipi na ulimwengu wa namna hiyo wa akili mnemba? Haya yanahitaji maandalizi. Lazima tuandae vijana wafundishwe dini vizuri. Alisimama shekhe hapa akazungumza masuala ya kufundisha watoto elimu.
Elimu ni lazima. Yaani watu kama hawakusoma elimu basi hakuna jambo tena katika watu hao. Lazima watu wasome elimu ya dini, wajue vizuri, waweze kuitetea dini, waweze kutetea utamaduni, waweze kutetea ustaarabu, waweze kutetea. Vinginevyo baadaye tutakuwa na watu wa ajabu kabisa. Tutakuwa na watu wa ajabu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume, wakina baba na kina mama, tuelewe ulimwengu uko hapo. Na vijana wetu ukimtupa Ulaya sasa hivi, ukamtupa London kwa mfano, hii akili yake kwamba niko London, sasa mambo yamekwisha sasa, haiwezekani. Hatari sana. Hii ni hatari. Lazima tuhakikishe. Nilikuwa nawaambia jamaa kwamba angalieni sana kuhusu malezi, kwa sababu huwezi kumpiga mtoto. Ukimpiga na mtoto akishtaki unakamata tia ndani mara moja. Yaani mtoto kafanya jambo baya, alafu mtoto anakukata jina tu. Wewe Abubakar, njoo hapa mara moja. Wewe Abubakar, njoo. Mwanao huku mtoto akikuita namna hiyo atakuta tayari uko kwenye site atakupiga kichwa bwana. Mwanao akikuita wewe Abubakar, atakula kofi la kelbu au la mbele. Na hiyo ni kosa ukifanya hivyo kule. Watu wanatembea na majibwa. Na mtu anakuwa hana haja ya jibwa lake, hana haja ya wanaume anakaa na jibwa lake na nini. Namna hiyo. Kuna mtu mmoja juzi hapa kajioa mwenyewe. Sallu ala Muhammad. Kajioa mwenyewe. Sasa mimi najioa mwenyewe, ikafanyika sherehe, watu wakaja, vyakula vikaliwa, sherehe ikafanywa. Haya, kuna nini, ndoa gani? Najioa mwenyewe, najioa mwenyewe. Kakaa baada ya miezi 6 asema nimejipa talaka mwenyewe. Huo ndio ulimwengu tuliokuwa nao. Alintibaha min fadlikum, alintibaha min fadlikum. Tutakuwa katika hali mbaya sana kama hatuwezi kuangalia tunakwenda wapi, na hatuwezi kuona wenzetu wanaishi vipi kule na huku watu wanakuwa namna hii. Mtu kashika mbwa wake barabarani na wewe upo, kisha ukashtuka ile kwamba mbwa anataka kunusa, anataka kuniuma. Wewe unamnyanyapaa mbwa wangu? Unamnyanyapaa mahakamani. Amba vipi kamnyanyapaa mbwa wangu huyu? Wakati napita anamnyanyapaa mbwa wangu huyu. Watakukesha kesha, ima ulipe faini au ufungwe. Huo ndio ulimwengu ulioko sasa hivi. Tunajiandaa vipi Waislamu wa Tanzania? Tunajiandaa vipi Waislamu wa East Africa? Tunajiandaa vipi? Lazima tuandae vijana wetu katika maadili mema, vinginevyo tutakosa. Ndio maana mtu anatokea anakuwa hana heshima, anamtukana mpaka kiongozi, iwe ni kiongozi wa dini, kiongozi wa serikali, iwe ni nani, ni rais, watu wajitukania tu. Huwezi kumtukana mtu mkubwa kama wewe. Katika jumla ya mambo ambayo unatakiwa uyalinde katika kulliyatu sit, moja ni hifdhul ilm, kulinda heshima ya mtu. Kulinda heshima ya mtu ni moja katika zile kulliyat. Lazima kulinda heshima ya mtu. Hutakii wewe kumwingilia mtu ukamvunjia heshima, jambo moja baya kabisa. Lakini leo wazee hawana thamani, inaonekana tu wamechaka chaka tu, hawana neno. Mtu mmoja siku moja sema, sasa sheikh kachoka namna hiyo bwana, unataka kumpa tu mawaidha, mwacheni tu, alana. Hata mawaidha gani mwenyewe kajichokea namna hiyo, alafu mshampa wali asinzia ovyo. Heshima, watu wamekosa heshima. Juzi nilizungumza, nadhani nilizungumza ilikuwa wapi? Stockholm pale. Tukazungumza jamaa wale wa diaspora. Nikamwambia jamani, sisi zamani wadogo ilikuonekana genge la watu wazima uko pale na wewe, ikatokea yule mtu mzima akaponyokwa akafusa, Kinachofanyika anatokea mzee mmoja na kupiga bonge la kibao. Mtoto una adabu, utakuletea ushenzi hapa. Pumbavu wewe. Alafu wewe unalia tu. Unajua kwamba sio wewe, lakini inabidi ulie. Kampige mtoto wa sasa namna hiyo. Umpige kofi kwa sababu ya mzee kajiharibia. Nini mwendelea bure? Mzee huyu kafanya nini bwana, mnaniambia mimi bwana? Jamani yangu kwa leo ni haya, muda haututoshi. Tujitokeze kwenye upigaji wa kura, tuchague watu tunaowataka sisi. Mkisha wakati wa kuoneonewa hapa, hatupigi kura vizuri, pigeni kura. Alafu unsur akhaka dhaliman. Sasa sisi na viongozi wenzetu kabisa, jamaa zetu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum, baina akhawaikum, innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu hakusema innamal mu'minuna ikhwan, hakusema hivyo, amesema ikhwa, kwa sababu hii jamu ya ikhwa ni tofauti na tafsiri ya jamu ya ikhwan. Ikhwan itakuwa ni ndugu wengi wa namna yoyote ile, lakini ikhwa ni watoka nitoke, baba mmoja mama mmoja, ndio likaletwa ile tamko pale, innamal mu'minuna ikhwa. Sasa ndugu yako kiongozi kama Waziri Ulega, alafu unamwangusha wewe, Muislamu unamwangusha mwenzako. Sasa wewe Muislamu Muislamu, lazima tuangalie nafasi za ndugu zetu walioko kule, tuwanusuru, tuwanusuru, tuwe na uchungu, tuwe na uchungu, kwa sababu ndugu zetu kama alivyotuelekeza Mungu na Mtume sallam akatufundisha. Nimshukuru Sheikh Isa Athmani, nimshukuru Sheikh Kidago na kundi lake, na Ahmad huyo jina lake Kambachi. Niwashukuru kutokana na kufanya hadhara moja kubwa kama hii ambayo nimeiona leo ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu awajalie, awatengenezee huu mji uzidi kupata neema kubwa na kuja watu wakubwa, masheikh wakubwa. Ndugu yangu Said Hassan Wagongoni, mwanachuoni mzuri, amekuja mpaka hapa. Hii ni kuonesha kwamba jambo kubwa sana. Msiwabughudhi hawa watu, hawa masheikh wenye asili ya hapa, msiwabughudhi, kwa sababu mkiwabughudhi hii neema mngeipata, watu wangekuja. Watu hawaji isipokuwa wanamfuata mtu. Ma hubbu alwatan shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyar. Watu hawapendi mji, wanapenda wale wenye kuishi katika ule mji. Kwa hiyo watu wamewafuata watu, sio wamefuata Hedaru. Imeeleweka eh? Yaani wewe utoke Dar es Salaam kwenda Hedaru. Umefuata watu maalum, ahluhumu humu ndio walikuja hapa. Ndio maana tumeona kuja kuna Sheikh Ziwanda, kuna nani, hakuna anayesikia tabu hata mmoja, Sharif Muhammad, kina Sheikh Ali Mkoyogore, wewe mwanangu hapa Musawa Tahiri huyu amesoma kule Yemen na mwenzake Samira, lakini Samira alitangulia. Lakini tunashukuru kwamba umekuja, huna ile takhzini, hujaa ile takhzini, umekuja salama, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akusalimishe. Tumuombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee na viongozi wote wanaomsaidia, na tujiombee na sisi tupate salama na amani katika nchi yetu, na mambo yote ya uchaguzi yapite vizuri, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuwapata viongozi waliokuwa wazuri. Nilipokuwa Madina, nilimchukua katibu wangu Sheikh Musa, tukamfuata Al-Habib Zain bin Sumait ambaye tunamuita kama ndio Qutb kwa sasa hivi, ni sahibu al-maqam katika ulimwengu, mwanachuoni mmoja mkubwa sana, yuko kule Madina Kuba kule, na tulikwenda, alikuwa na Tahiri katika hija hiyo, akanipa ijaza ile dua ya awwal al-awwalin. Kwa hiyo nasoma hiyo, Mwenyezi Mungu ajalie baraka Yeyote alitia nia yake ya jambo lolote, makero alionayo Mwenyezi Mungu amuondoshee, shida alizonazo Mwenyezi Mungu aziondoe, na haja alizokuwa nazo Mwenyezi Mungu amkidhie, makusudio alionayo Mwenyezi Mungu ayatimize. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe na amani. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe na upendo, atuondoshee watu wabaya walio ndani ya nchi na walioko nje ya nchi, atutengenezee kila la kheri na baraka mbalimbali, tufanikiwe katika kila jambo. Na walimu wetu wa madarisi mbalimbali waliofika hapa, Mwenyezi Mungu awajalie, na wale ambao hawakuweza kufika Mwenyezi Mungu awajalie waweze kusomesha vizuri, watufundishie watoto, tupate waalimu na mashehe mbalimbali. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahib al-masakin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin ya salamu sallimna wal muslimin sahil lana min al-khair kulla ma nurid wa najjina min ash-sharri kulla ma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif التف بنا فيما جرت به المقادير برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Natoa jambo la mwisho kwamba kuna jambo la hija. Mwezi wa 5 ni mwezi wa kujiandikisha mambo ya hija. Mwezi wa 5
Tarehe 14 mwezi wa pili.
wa tarehe 14 mwezi wa pili. Naam. Tarehe 14 mwezi wa pili. Mwezi wa pili mwakani biidhnillah taala, wala watakwenda hija pale ndio kazi za hija zinapoanza.
Imeisha.
Mwezi wa inaisha hapo.
Imeisha. Yes.
Inaisha mwezi wa pili, itakuwa mwezi gani?
Tarehe 14 mwezi wa pili watoto wameshajiandikisha.
Shaaban. Na itakuwa Shaaban.
Watoto wameshajiandikisha.
Yaani tarehe 14 mwezi wa pili inatakiwa watu wote wanataka kwenda hija wao wameshajiandikisha tayari. Hiyo itakuwa ndio tarehe ya mwisho. Na sasa hivi Saudi Arabia kumekuwa kubaya kidogo. Mwisho Shaabani, kama kujiandikisha wewe huwezi kupata nafasi ya kwenda hija. Huwezi. Sio kama vile unavyoona zamani unajiandikisha hata kama ni kesho utataka kuondoka unajiandikisha leo. Hakuna. Usije ukangojea mwezi wa Ramadhani. Usingojee mwezi wa Shaabani. Wewe jiandikishe kabisa kwa ajili ya kwenda hija ili majina yapelekwe kutokana na wale wenye kushughulika na taasisi za hija, wapeleke majina yaweze kuingizwa kule katika jumla ya mahujaji. Na hija jambo kubwa, inatakiwa mtu ujitahidi uhiji. Na inshallah sote Mwenyezi Mungu atujalie tutapata hija. Tujalie tupate kwenda kuhiji. Katika kuhiji kuna masomo mengi. Siku nyingine mtu akihiji na mimi basi nitaonyesha vitu vikubwa sana kama walivyoonyesha watu waliopita. Utaujua mtaa wa Abu Jahal. Kuna nani ambaye hataki kuona mtaa wa Abu Jahal? Huyo Abu Jahal alimhangaisha mtume huyo. Nitakwambia mtaa wake huo. Wako kina Sheikh nani wale? Sheikh Hassan Katungunya, wote wanajua. Kwa sababu ndio kupeleka mahujaji. Mtaa wa Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Utaona. Nendeni hija mkaone vitu kule, kuna masomo, kuna kila kitu, masomo ya kuona. Hata kama ni mwalimu ni shekhe, lakini kama hujawahi kwenda hija huwezi kumhijisha mtu. Wewe mwenyewe hujawahi kuona zile mambo, utafanyaje? Utakuwachekesha watu bwana. Ni lazima uende hija. Mwenyezi Mungu atakupeni hija inshallah. Kila mmoja ataruzukiwa hija inshallah. Na asitufishe Mwenyezi Mungu ila tuwe mahujaji, maumar, watu ambao kwamba tumesamehewa dhambi zetu na kuja kufanikisha mambo yetu. Na riziki Mwenyezi Mungu azipanue. Zilizokuwa finyu Mwenyezi Mungu azikunjue. Zilizokuwa hazipo Mwenyezi Mungu azipatishe. Zilizokuwa mbali Mwenyezi Mungu azikurubishe. Zilizokuwa karibu Mwenyezi Mungu azisahilishe. Zilizokuwa baharini Mwenyezi Mungu aziibue. Zilizokuwa ardhini Mwenyezi Mungu azitoe. Zilizokuwa katika mbingu Mwenyezi Mungu aziteremshe. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sheikh Ahmad, vipi? Mtangaza hadhara yangu? Hamjatangaza, sijasikia.
Hadhara ya Korogwe.
Tangaza, tangazeni.